Halo mama mkwe, jambo. Ah, salama sana. Mimi niko mzima, niko buheri wa afya. Oh, ni masiku sana tu sijakupigia simu. Eh, otherwise sikuwa na maneno mingi. Mi nilikuwa nakusalimia tu. But sasa nikaswali kamoja tu. Mama mkwe, unalipanga fungu la kumi kweli? Oh, hauko sure kama unalipanga? Inaweza kuwa hiyo ndio shida basi. Unajua pia kama upatii Mungu vyake, shida pia zinaanza kukuandama andama katika maisha yako. Sikuwa na ubaya, but yani mi ushangaa tu. Huyu msichana wako huyu mdogo huyu, mbona akaangi kwa ndoa? Ati hapati mabwana wazuri? Hapana, hapana mama mkwe, sio hiyo. Unajua huyu msichana wako alifukuzwa na bwana yake. Eh, hiyo najua. Na unajua hata watu wanasema nini? Watu wanasema hata chapo akipika, wuwi, hata heri mapu ya South Sudan. Na ni ngumu, ngumu kama kuni. Ah, ah, mama mkwe, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe mtu, alafu unajua mtu akimpea Patco ama hata PK ama hata Bolgamu, mtu akipea msichana wako hizo vitu anameza kama dawa. Ah, ah, mama mkwe, hii inahitaji hata ulipe fungu la kumi. Ndio msichana wako atasaidika kidogo. Unajua sasa, ai, mimi hata mimi unishangaza sana. Na huyu kijana wako pia yeye alisema yeye pombe haachi, si unaona? Na hiyo ndio na fungu la kumi ni muhimu sana mama mkwe. Usipolipa, oh. Ati mambo ya mahari, nilete mahari, mahari ya nani? Oh, ah, huyu bibi yangu. Ah, mimi huyu bibi yangu nitaleta tu, nitaleta baada ya kwa attachment. Nitaleta tu mahari, usikiwe na wasiwasi. Oh, nikupigie simu kama niko na mahari. Sawa basi, kwa sababu sina, wacha basi nikate simu. Haya, kwa heri.